Tunafahamu kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya kwenye historia hii ya nchi yetu. Hakuna rais aliyewekeza kwenye michezo kama Daktari Samia, na nyinyi ni mashahidi. Na tukitoka hapa, nimwambia katibu mkuu, nataka nimkute mkandarasi wa uwanja wa Benjamin huko site, yule mimi nitamfunga. Sasa nimepata taarifa, nilikuja hapa nafikiri kama wiki 3 zimepita, spidi yake haiendi, stori zimekuwa nyingi, na ni mkandarasi ambaye nafikiri mkataba ulisainiwa 2023. Mkataba ulisainiwa 2020 na ngapi? 23. Mpaka leo hii 2026 hajamaliza hata kufunga viti. Sasa nafikiri wanifahamu. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo rais ameshatoa fedha. Sasa haiwezekani hata kufunga tu viti, yani kweli miaka 3 tunahangaika na viti. Kwa standard za CAF maana yake tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Niliambiwa mkandarasi alikuwa anataka kuendelea kufanya hiyo kazi ni huyu, hapewi hiyo kazi tena. Yaani hiyo kazi ndio imeshayeyuka. Nishamwambia katibu mkuu atafute mkandarasi mwingine, tuweke mtu mwingine anaweza kwenda na spidi. Hatuwezi kuwa tunachezeana hivi. Unajua mtu anaweza kukaa ukaona huyu jamaa alizana nani hapa? Unajua wakati mwingine mtu anadharau kiasi kwamba yaani unahangaika wewe kutafuta pesa, unamlipa, alafu unambembeleza kufanya kazi yake. Kwa naomba muichukue hii kama fursa jamani, kwamba tunaye mbeba maono wa taifa aliyekubali kuibeba michezo. Nyinyi mashahidi, kuna kipindi michezo mpaka shuleni ilifutwa. Je, mashahidi, kuna kipindi baada ya vita ya Uganda michezo iliondolewa hata shilingi moja. Sasa rais anafika hatua anatenga trilioni zinaenda kwenye michezo. Yaani kwenye ujenzi tu wa viwanja sasa hivi kinachojengwa Dodoma, kinachojengwa Arusha zaidi ya trilioni 1.267. Lakini kwa sababu anajenga sehemu ambapo hata barabara hakuna, maana yake kuna mabilioni tena yanakwenda kwa ajili ya kujenga mpaka nini? Barabara. Sasa hatupasi kumwangusha. Lakini pia naomba nyinyi muitumie kama fursa kwamba mkionyesha utayari wa kukuza michezo mnayoisimamia, mkono wa Daktari Samia hautaishia tu kwenye goli la mama, utashuka mpaka kwenye